Mungu awabariki watumishi wa Mungu, tupate mahali pazuri, tupate kuketi ili tupate kuendelea tena. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Amekwenda kuonekana tena katikati ya jioni nzuri ya leo. Mungu anapenda ibada ya kumpendeza, lakini Mungu anapenda ibada ya kunyenyekea mbele zake, lakini Mungu anapenda ibada yenye kicho. Yeye achunguzaye mioyo na akujaze kwa jina la Yesu. Yeye achunguzaye mioyo ya watu waliokuja kuabudu mahali hapa apate kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo:Uweza wa Mungu unavyotenda kazi katikati ya upinzani. Uweza wa Mungu unavyotenda kazi katikati ya upinzani. Tunaongozwa na kichwa cha somo letu, uweza wa Mungu unavyotenda kazi katikati ya upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Warumi sura ya 7 mstari wa 19 hadi 20. Lakini ukipata muda nenda usome Warumi sura ya 6, 7 na 8. Kuna mambo mazuri na kwa habari yake ambacho tunazungumza jioni ya leo. Uweza wa Mungu unavyotenda kazi katikati ya upinzani. Warumi sura ya 7 mstari wa 19 hadi 20 tutakwenda kusoma. Neno nasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Narudia tena. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kwa habari ya upinzani. Tunazungumza kwa habari ya upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposoma kwa habari ya Warumi, habari ya hiki kitabu, bado anazidi kujikita na kufundisha kwa habari ya maisha ya wokovu, namna ya kutembea katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Warumi ukiangalia ni mchakato, ni mafundisho na ni maelekezo namna ya kutembea katika wokovu. Wewe ni Mkristo. Kuwa Mkristo ni kuwa mfuasi wa Kristo, na kuna gharama ya kuwa Mkristo. Na ndio maana Yesu alisema mahali pengi, anawaambia wakina Mathayo, watoza ushuru, watu wa forodha. Kwa sasa tuseme walikuwa wafanyakazi wa TRA na utajiri wao, anasema nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa Mkristo bado kuna gharama, bado kuna gharama. Na ndio maana akasema, Petro alisema, Bwana mkubwa, tumeacha vyote tumekufuata wewe. Kwa hiyo bado kuna faida kwa habari ya kuitwa Mkristo. Lakini ili tupate kuiona faida ni lazima mtu apate kujielewa kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa habari ya wokovu, habari ya maisha ya wokovu, bado tunazidi kufundishwa na kuelekezwa. Maisha ya wokovu ni mchakato. Maisha ya wokovu ni hatua. Maisha ya wokovu ni safari. Kuanzia ukiwa Habari ya kusikia na kwa habari ya kuamini. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni process, ni hatua ya kwanza. Anasema kwa kinywa mtu ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa mtu ukiri, anapata kuamini, anapata kuamini, anasikia, anapata kuamini. Halafu baada ya kuamini anapokea haki. Kwa hiyo anaanza kuhesabiwa haki kutokana na ile imani aliyoisikia. Na anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akisikia akaamini anahesabiwa haki. Justification. Bwana Yesu asifiwe. Justification, anahesabiwa haki kutoka katika ulevi, kutoka katika umalaya, kutoka kwenye wizi, anahesabiwa haki. Wala si kwa matendo, bali ni kwa neema. Na ndio maana anasema mmeokolewa kwa neema isiyotokana na matendo yenu, isiyotokana na mienendo yenu. Anasema ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaiona hatua ya kwanza ya imani. Hatua ya kwanza ya imani, hatua ya kwanza ya wokovu, imani, anapokea haki. Halafu hatua inayofuata ni kwa habari ya utakaso. Ni kwa habari ya utakaso, sanctification. Ni kwa habari ya utakaso, sanctification. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu akishaamini, amebatizwa, amepokea Roho Mtakatifu, akishaamini anatoka na batizo, anapokea Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu, process ya ubatizo na process ya kupokea Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo process inayoitwa sanctification. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hatua ya utakaso. Na ndio maana anasema mlipobatizwa utu wenu wa kale ulifichwa, utu wenu wa kale uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni process, ni hatua ya pili ya wokovu kwenye utakaso. Halafu hatua ya tatu kwenye wokovu ni glorification, kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutukuzwa. Sasa sisi kanisa la sasa, kanisa la leo, mahali tulipo katika hii hatua, tupo katika hatua ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye hatua ya utakaso. Ndio maana tunaposema kwamba safari bado inaendelea, inamaanisha kwamba hatujafika mwisho. Hatujafika mwisho katika safari ya wokovu, hatujafika mwisho mpaka Yesu aje mara ya pili kuja kuchukua kanisa lililo safi, kanisa lililotakaswa, kanisa ambalo halina mawaa. Na kanisa, tafsiri ya kanisa, japo kuna tafsiri nyingi, lakini nataka uelewe tafsiri ya kanisa ni kanisa lisiloonekana, ni mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mmoja mmoja, na huyo mtu yupo kila mahali, huyo mtu yupo kila dhehebu, huyo mtu yupo duniani hapa, yupo kila pembe, yupo. Yupo mtu mmoja hana hata cheo, hana hata fedha, hana hata heshima, hana hata hadhi yoyote, lakini amejiungamanisha na Kristo, ametakaswa. Hilo ni kanisa la Yesu Kristo, hilo ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa lisiloonekana ndilo Yesu anakuja kulichukua, kanisa lililotakaswa, kanisa lililo safi, lisilokuwa na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa maana hiyo, kwa njia ya ubatizo na kwa njia ya ujazo wa Roho Mtakatifu anazidi kututakasa, anazidi kututakasa, anazidi kututakasa. Sasa anachokizungumza mahali hapa katika hii mistari tunayosoma, mistari miwili tuliyosoma hapa, anazungumza kwa habari ya maisha ya Adamu wa kale. Anazungumza kwa habari ya maisha ya Adamu wa kale na maisha ya Adamu wa pili. Adamu wa kwanza, Adamu wa pili. Adamu wa kwanza aliyeanguka, lakini Adamu wa pili Yesu Kristo ambaye amekuja kurekebisha yale makosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hapa tunapozungumza kwa habari, anasema lile ambalo ninalipenda silitendi, Sheria mbili zinazotawala na kumiliki huu ulimwengu. Sheria mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya kwanza inaitwa sheria ya roho wa uzima, inaitwa sheria ya roho wa uzima, na sheria ya pili ni sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya kwanza ni sheria ya roho uzima, sheria ya pili ni sheria ya dhambi na mauti. Na ndio maana bado tupo katika hatua ya pili, hatujadhihirishwa bado. Yesu akija, tukivishwa ile miili ya utukufu, baada ya mwili huu kuchakaa na ule mwili wa utukufu kupata kuvishwa, hapo ndipo tutanyakuliwa pamoja na Kristo, ndipo glorification itakapofanyika, ndipo kwa habari ya kutukuzwa itakapochukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwamba maisha ya wokovu ni hatua. Maisha ya wokovu ni hatua. Nazungumza kwa habari ya sheria mbili, sheria ya roho uzima na sheria ya dhambi na mauti. Adamu wa kwanza alipotenda dhambi akapoteza nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho, akapoteza nafasi yake pale Edeni. Mungu anauliza, anasema, Adamu uko wapi? Kwani Mungu kwa nini aulize uko wapi wakati Adamu yuko Edeni na mwenyewe anamuona? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza ile nafasi katika ulimwengu wa roho, ile position kwenye ulimwengu wa roho. Kama ambavyo unakaa hapo umechukua siti yako, na ndio maana hata kwenye gari unakuta gari ya siti 60 ina siti 20, ina siti 30. Bajaji mnakaa watu watatu, wengine wanaforce tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni nafasi yako. Kama kuna nafasi katika ulimwengu wa nyama na damu, ipo nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukicheza na nafasi yako katika ulimwengu wa roho, shetani anachukua nafasi. Na ndio maana kwa sababu wokovu ni mchakato, maisha ya mwanadamu ni mashindano, ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na roho vikipigana, vikipambana, mwili na roho vikipambana, anasema matendo ya mwili ndiyo haya. Kwa hiyo mtu yeyote anayetamani kutembea ufalme wa giza lazima afuate matendo ya mwili, atakuwa anatembea katika sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapambana na sheria ya dhambi na mauti akashinda. Kwa hiyo yeyote anayemwamini na kumfuata yupo na anatakiwa kuongozwa na sheria ya roho uzima. Na ndio maana Warumi 8:14 nasema wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume chake wasioongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Shetani. Hao ndio sheria ya dhambi na mauti inafanya kazi ndani yao. Sasa anaposema kwamba lile nilipendalo silitendi na lile ninalolitenda ndilo ambalo silipendi, na shangaa linatokea. Maana yake ni nini? Anazungumza kwa habari ya sheria ya dhambi ndiyo ambayo inafanya kazi katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe Mkristo umemwamini Yesu, hakikisha sheria ya dhambi na mauti haifanyi kazi ndani yako. Na ndio maana lazima upate kuelewa upo katika upinzani, tupo kwenye upinzani. Anasema vita yetu si juu ya nyama na damu, si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, bali ni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana haupaswi kulala, haupaswi kukaa tu kiasalasala. Lazima ujijue kwamba wewe ni Mkristo na wewe ni mwenda mbinguni. Kama wewe ni mwenda mbinguni, lazima utatamani sheria ya roho uzima ifanye kazi ndani yako, sheria ya roho uzima ikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukashangaa, nataka kutenda jambo jema sana, nataka kutenda jambo zuri sana, lakini nakutana na upinzani. Upinzani unatokea wapi? Unatoka katika sheria ya dhambi na mauti, ndio ambayo inapigana. Uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni shemasi, uwe ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni nabii, sheria ya dhambi, sheria ya roho uzima vinapigana. Na ndio maana ukipanga kujenga, shetani anakuangushia kitu kingine, haujengi. Na ndio maana Ikitaka kuonekana ndoa nzuri, shetani anaachilia kitu cha mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ile sheria ya dhambi na mauti inatenda kazi. Ukitaka kupandishwa cheo, shetani anaachilia roho ya upinzani. Ile sheria ya dhambi na mauti ndiyo inayotenda kazi. Ukisema kwamba nataka saa 6 usiku niamke niombe, unashangaa naamka saa 12. Kitu gani kinafanyika? Sheria ya dhambi na mauti ndiyo ambayo unapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia uwezo wa Mungu unavyotenda kazi katikati ya upinzani. Ili sheria ya dhambi na mauti ishindwe, lazima sheria ya roho uzima iwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Upinzani ni kitu au hali yeyote. Upinzani ni kitu au hali yeyote inayokuzuia usiendelee mbele au inayokuzuia ongezeko lako. Upinzani ni kitu au hali yeyote inayokuzuia usiendelee mbele au inayokuzuia ongezeko lako. Kwa hiyo tunaposema upinzani, upinzani ni ukuta. Na ndio maana hautakiwi kusimama katika mahali ambapo unaona hapa nipo sahihi, halafu ukabweteka. Ndio maana lazima tuwe macho, na ndio maana Biblia inasema kwamba kesheni mkiomba, mkae tayari, taa zenu na ziwe zinawaka mafuta, maana Yesu anakuja kuchukua kanisa lake muda wowote. Sasa muulize jirani yako, hivi Yesu akija sasa hivi tunaenda ndugu yangu? Muulize jirani yako, toa sauti tu. Sema hivi Yesu akija sasa hivi tunaenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakuta kuna watu watakusalimiana wasalimiana. Unakuta kuna watu ni watumishi wa Mungu, lakini ndani yao mioyo imekunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya upinzani ni kuzuia ongezeko lako katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kazi ya upinzani inazuia ongezeko. Inazuia ongezeko. Sasa naomba nikupe dondoo kadhaa, alafu tutapata kuendelea. Dondoo ya kwanza, ongezeko ni kanuni ya kimungu, lakini kupungua ni kanuni ya shetani. Tumesema kazi ya upinzani ni kuzuia ongezeko lako katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Sasa dondoo ya kwanza, ongezeko ni kanuni ya kimungu, lakini kupungua ni kanuni ya shetani. Kupungua ni kanuni ya shetani. Tuzungumzie hapa ile lugha ya Yohana aliposema yanifaa mimi kupungua. Sio kupungua kule. Kwa ni kutii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumza kwa habari ya hatua ya Mungu ni kujenga, ya shetani ni kubomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo 1:22, katika Mwanzo 1:22, katika Mwanzo 1:22, Mwanzo 1:22. Kifika naomba nisomee tu. Anasema kwamba 1:22, Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza kusoma na ile 28. Hiyo hiyo Mwanzo 1:28. 1:28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ni kuongezeka. Kanuni ya Mungu ni kuongezeka. Na ndio maana utashangaa sana na ndani mwako utaanza kujisikia vibaya kama ukazaa mtoto halafu hauoni ongezeko. Yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne hauoni ongezeko. Utasema hapa kuna shida. Kwa hiyo kuongezeka ni kanuni ya kimungu. Mungu anatamani tupate kuongezeka katika kila maeneo, tupate kuongezeka katika imani. Na ndio maana anasema imani hata imani, utukufu hata utukufu. Anatamani kuona ongezeko, ongezeko katika masuala ya kiroho, ongezeko katika huduma. Anatamani akiona ukikua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema chakula cha watu wazima tofauti na chakula cha watoto. Kwa nini hapo anazungumza kwa habari ya kukua? Anazungumza kwa habari ya kuongezeka, ongezeko katika uchumi. Mungu anatamani, anapenda tupate kuongezeka, na hizo ndizo baraka, maana anasema mara 100 duniani na uzima wa milele wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ongezeko katika kila nyanja, katika kila hatua, Mungu anapenda na anatamani apate kuona ongezeko letu. Lakini angalia, anasema kila ninalolipenda silitendi. Kwa hiyo hapo ongezeko linapata kuzuiliwa. Ongezeko, unapiga hatua 20 mbele, 30 nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga hatua 15 mbele, 50 nyuma. Yaani hauoni kama kuna mahali unaenda, hauoni kuna mahali unaenda. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye leo kuna anwani zimefutika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu, kwa sababu kuna anwani ya mtu mmoja imefutika, kuna anwani iliyo mbaya imefutika, kuna zuio la mtu mmoja limefutika, kuna zuio limekwenda kuanguka, na kuna anwani mpya imekwenda kuandikwa ya kuongezeka, ya kuongezeka. Na ndio maana katika Luka anasema mtoto Yesu akakua akaongezeka katika nguvu, katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakataa kupungua kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kupungua kwa jina la Yesu. Ninakataa kupungua kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nijalie ongezeko katika maisha yangu, nijalie ongezeko kwenye elimu yangu, nijalie ongezeko la amani kwenye ndoa yangu, ongezeko kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Shangilia tena Bwana Yesu. Unajua ukiri wako ni muhimu sana. Usipojua siri ya kukiri, kuna mahali wana wa ufalme wa giza watakiri na kuna vitu vitakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezeko katika Matendo 9:31 anazungumza, utasoma kwa muda wako. Matendo 9:31 anasema kanisa likaongezeka baada ya siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu ameshuka, amepata kuwathibitisha Wakristo, amepata kuthibitisha kanisa, amethibitisha mitume, amethibitisha wanafunzi wake ili waende kufanya kazi. Anasema kanisa likaongezeka. Hebu sema tena likaongezeka. Sema tena likaongezeka. Sema tena likaongezeka. Halafu angalia kinachotokea. Walikuwepo mitume wachache tu, walioamini ni wachache tu, lakini kwa sababu ya ile hatua ya utakaso, Roho Mtakatifu amekaa ndani yao, Roho Mtakatifu amejaa ndani yao, wakatenda kazi kwa ishara na miujiza, na kanisa likaongezeka. Lakini angalia leo, kanisa wanaojiita Wakristo ni wengi duniani, ni chungu nzima, lakini kanisa ukiangalia kwa jicho la ndani kuna kupungua, sio kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiingia katika ibada unaweza kuona mko wengi sana, lakini kumbe kiukweli walienda kwenye ibada, Mungu anayechunguza mioyo akianza kutoa takwimu, kati ya watu 100 anakuta wanaofanyia ibada ni watu watatu. Wengine wameenda kupokea muujiza, wengine wameenda tu kuponywa basi, wengine wameenda tu ili waolewe, wengine wameenda kuombewa ili waoe, wengine wameenda kuomba ili wapate gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ile shauku ya kutaka kuishi maisha ya ufalme. Na ndio maana Mungu achunguza mioyo akiangalia, lakini hapa naamini wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naamini wote. Kuna mtu ambaye hajaja kumwabudu Mungu hapa? Ninaamini ni wote kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dondoo ya pili, shetani siku zote humwekea mtu ukuta mbele yake ili asitende mapenzi ya Mungu, bali atende mapenzi ya kwake. Kwa hiyo shetani siku zote humwekea mtu ukuta mbele yake ili asitende mapenzi ya Mungu, bali atende mapenzi ya kwake. Kwa hiyo shetani anapokuwekea ukuta, anapokuwekea zuio, lengo kubwa ni ili usitende mapenzi ya Mungu, ili usione wema wa Mungu, ili usione baraka ambazo Yesu alisema nimewabarikia baraka zote za rohoni na za mwilini. Maana sisi sio kina Ibrahimu waliokuwa wanatarajia, wanaishi kwa kutarajia. Anasema imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo katika Waebrania kule. Lakini ukiangalia zile zilikuwa ni imani za kina Ibrahim. Walikuwa wanatembea wakitarajia, wakitarajia, wakitarajia mkombozi, mwokozi apate kutokea. Lakini sisi imani yetu sasa tuko katika Agano Jipya, tunatembea na mzee wa siku kwenye chombo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea na mzee wa siku kwenye chombo. Kwa hiyo hatuishi tena kwa kutarajia, tunaishi katika baraka tele. Kilichobaki ni kumruhusu Roho Mtakatifu ili kujiungamanisha katika ulimwengu wa roho. Tutembee katika sheria ya roho uzima, tunatembea katika baraka. Na ndio maana hatutoi baraka za ukombozi, hatutoi baraka za ili kubarikiwa. Tunatoa kwa sababu ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sasa mtumishi, natoa jela. Hiyo jela umekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa hiyo shilingi 10,000 kwa sababu amekubariki. Kwa hiyo hatutoi ili tubarikiwe, eti toa ili ubarikiwe. Huo sio utoaji mzuri. Utoaji mzuri ni wa kutoa kwa kupenda, maana Mungu kashakubariki. Si amekubarikia kuku mtumishi, ndio maana yake umetoa na sadaka. Si amekubarikia kazi, ndio maana umetoa na sadaka. Hata kama mtu hiyo hiyo, lakini si amekubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani siku zote humwekea mtu ukuta, na ndio maana anasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Kwa hiyo shetani anapokuwa anachunguza chunguza, anatafuta ili kupeleka mashtaka kwa Mungu, na huyu naye na huyu naye. Dondoo ya tatu, dhambi ni ukuta. Dhambi ni ukuta, na ndio mlango unaompa shetani uhalali wa kuweka zuio kwa watu wa Mungu. Dhambi ni ukuta. Dhambi ni ukuta, na ndio mlango unaompa shetani uhalali wa kuweka zuio kwa watu wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana anazungumza kule kwamba lile nilipendalo, kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana shetani, dhambi inapofanyika, vishawishi anakupa mwenyewe, kwa sababu yeye anasimamia sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo vishawishi anasababisha mwenyewe. Mwanadamu akiingia katika dhambi, akiingia katika mtego wa dhambi, akianguka, shetani anapeleka mashtaka. Unamwona Yeremia kafanya 1, 2, 3. Alafu Mungu Roho Mtakatifu, Mungu yuko katika kiti chake cha enzi, anasema Yeremia, ni kweli amefanya? Amefanya. Anatuma Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaanza kumkumbusha. Anaanza kumkumbusha, hebu fanya toba katika hili. Hebu fanya toba katika hili. Yeremia akiomba toba, Mungu anasema shetani, ni kweli ulimshtaki Yeremia, lakini ameomba toba. Huyu ni mtumishi wangu, ameomba toba, ni kweli amekiri. Na mimi Mungu ni wa rehema, nimekwisha kumrehemu, nimekwisha kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakosa tena neno la kufanya. Akishakosa neno la kufanya, anaenda tena kufanya hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda tena kumtafuta mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ule ushindi unapozidi kudhihirika ndani yako, maana Mungu anaposema usiogope, inamaanisha kwamba amekuridhia. Inamaanisha kwamba amekupa kibali. Inamaanisha kwamba katika hilo umekwisha kupata kibali. Kwa hiyo cha kufanya usiogope. Inawezekana hofu imekujia, anasema usiogope. Inawezekana mbele yako kuna zuio, anasema usiogope. Kwa nini? Kwa maana wewe ni Mungu aliyekuridhia. Anasema usiogope.
Amekupitisha katika nini? Katika matatizo. Amekupitisha katika moto. Anasema usiogope. Kwa nini usiogope? Anasema yupo yeye. Yohana anamdhihirisha Yesu, anasema yupo yeye ajaye ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Hivi moto, ushawahi tafakari kubatizwa kwa moto maana yake nini? Kwa sababu umekuwa wa Kristo, lazima upite katika moto, lazima upite katika upinzani, lazima upite katika kusema vibaya. Kupita katika moto, kubatizwa kwa moto ni yale matatizo ambayo yanakuandama, lakini kiukweli unajikuta automatic Mungu amekupa msaada. Ni pale ambapo unapita katika changamoto mpaka unafika hatua unatamani kuikana imani, lakini anakutia nguvu kuliko kubatizwa kwa moto. Lakini kwa nini? Kwa sababu uko upande wa kwake. Kwa nini? Kwa sababu umemkiri yeye. Na ndio maana anasema sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta nini? Upanga. Nimekuja kuleta nini? Upanga. Kama amekuja kuleta upanga na kwa wana wa Mungu kuna upanga, huo ndio ubatizo wa moto. Ukivuka katika hiyo hatua, anakusogeza tena hatua nyingine. Ukivuka katika hiyo jaribu, anakusogeza tena daraja lingine. Na ndiyo maana anasema imani hata imani, utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema tena, sitaogopa. Sema tena, sitaogopa. Iambie tu nafsi yako, sema sitaogopa. Nafsi yangu tulia kwa Bwana. Sitaogopa kitu chochote. Sitaogopa kitu chochote. Dondoo ya tano na ya mwisho, Mungu anawatafuta washindi wasio na uoga, hao ndio atawapa kuketi pamoja naye na watavikwa taji ya utukufu. Mungu anawatafuta washindi wasio na woga, wasioogopa, hao ndio atawapa kuketi pamoja naye na watavikwa taji ya utukufu, na watavikwa taji ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watavikwa taji ya utukufu. Kwa hiyo katika maisha yako usikae kwenye kundi la kushindwa, usikae kwenye kundi la kurudi nyuma, usikae kwenye kundi la kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae kwenye kundi la kushindwa. Ufunuo 3:20 hadi 22. Ufunuo 3:20 hadi 22, lakini pia andika Ufunuo 2:19. Andika pia Ufunuo sura ya pili 19. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Ufunuo sura ya pili 19, lakini pia utaluka 25 hadi 29. Lakini pia utasoma Ufunuo 3:5 hadi 6. Ufunuo 3:5 hadi 6. Lakini pia 11 hadi 12. Sasa mimi naomba tusome moja tu, Ufunuo 3:20 hadi 22. Neno la Mungu nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. 22. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu anatafuta washindi katika hii dunia. Mungu anatafuta washindi katika hii dunia. Unatafutwa ni wewe tu. Mbona kinanda wanakiachia? Anakutafuta wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Anakutafuta wewe tu. Maana kwa nini? Maana wewe anakutafuta, amekuumbia ushindi ndani yako. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kumbe kwa ushindi wa Yesu ndio ambao sisi tunatupa kushinda, na yeyote ashindaye, Yesu anasema atampa kuketi na atavikwa vazi la utukufu. Naomba usimame. Anasema atavikwa vazi la utukufu, atavikwa vazi la utukufu.
Dhambi. Dhambi inaondoa utukufu. Vazi la utukufu linaondolewa na dhambi. Na ndio maana kuna zuio linawekwa kwa sababu ya dhambi. Vazi la utukufu linaondoka. Lakini jioni ya leo na majira haya, ninaomba uweza wa Mungu, ninaomba nguvu za Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu asikupungukie. Utembee katika sheria ya Roho uzima, usitembee katika sheria ya dhambi na mauti. Naomba praise team tukiwa tunapita huku mbele. Roho uzima akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho uzima akae ndani yako, akae ndani yako. Daudi anasema nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Usiwe na haraka ya kuondoka, usiwe na haraka ya kuondoka. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Inawezekana umeliona zuio kuanzia Januari, umeliona zuio, lakini tumekwisha kuomba kwa habari ya amani mpya. Hebu mwambie Bwana, ninakuhitaji Roho Mtakatifu ukae ndani yangu. Nahitaji sheria ya uzima ipate kuniongoza, sheria ya uzima ipate kuniongoza, sheria ya uzima ipate kuniongoza. Nikae nyumbani mwako Bwana, nikae nyumbani mwako Bwana, nikae nyumbani mwako Bwana, nikae nyumbani mwako Bwana, peponi mwako. Tumwabudu tu Bwana kwa kumaanisha. Usiwe na haraka za kuondoka. Mwabudu tu Bwana kwa kumaanisha. Mwambie Bwana, La Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru, maana upo uweza, maana upo uweza katikati ya upinzani, maana upo uweza katikati ya upinzani. Niwezeshe e Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu, kwa Roho wako Mtakatifu, niwezeshe Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu. Ee sheria wa dhambi, toweka ndani yangu, sheria wa roho uzima, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, uniongoze, utembee nami, ni katika jina la Yesu, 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 ni katika jina la Yesu. Hebu omba tu, omba tu, omba tu, kile kipo ndani yako, omba tu, omba tu, kile kipo ndani yako, omba tu, usinyamaze, omba tu, toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako, usinyamaze, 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 usinyamaze. Mwambie tu Roho uzima, kaa ndani yangu, ninahitaji kutembea na sheria yako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako. Pokea utukufu na heshima. Ee Roho Mtakatifu, kaa ndani yetu, kaa ndani yetu, kaa ndani yetu, kaa ndani yetu, kaa ndani yetu. Kuna amani kukaa kwako, kuna furaha kukaa kwako, kuna furaha kukaa kwako. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, tunakutukuza Mungu wetu. Asante kwa siku ya leo, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu, ni kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu umeandika anwani mpya ndani ya maisha yetu, ndani ya jioni ya leo umeandika anwani mpya. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakutukuza, Mungu tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Tupe kushinda na sheria kushinda, tupe kushinda na sheria kushinda. Katikati ya upinzani tutapita kwenye huo upinzani, katikati ya upinzani utakuwa pamoja nasi. Wana wa Israeli ukawavusha kwenye kikwazo, ukawavusha kwenye bahari, nami ndivyo ambavyo umetuvusha Bwana. Wacha tukutukuze, wacha tukushukuru. Uwepo wako Bwana upate kwenda nasi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakutukuza Bwana. Mama Mchungaji Chali na kuomba rapo shakara pakoros rindo ruturusa rapo shanda vya makuru ropo kusakatarabusa rinda vya pakorobosa riko shanda vya pasa katika jina la Yesu.